Kipimo cha kwanza tulipima saa ngapi?
Sikumbuki.
Ukupiga picha?
Nilisahau wala.
Do, kwambia tupige picha lakini.
Ilikuwa saa 5 sio na dakika ngapi hivi? Ilikuwa kama saa 5 na dakika kadhaa. Nimesahau
Hiyo dawa umekunywa saa 6.
nadhani.
Sasa utalinganisha vipi cha kwanza na cha pili na kupiga picha?
Na si kuna namba ulizichukua kwenye kadi?
Hebu namba yake.
Hatuwezi kuzichukua nani?
Uko unayo hiyo simu card number? Hebu leta hiyo namba. Tukipata namba tutakuwa rahisi kujua.
Kuna namba ulichukua hapo, niliona umeziandika kwenye kile kipimo.
3 ngapi?
3 5 5
3 5
5. Niliona uliandika pale kwenye kile kipimo.
kwenye kipimo. Basi tutasearch hapa kwenye.
Likiandikia.
Ina maana saa 6, saa hizi ni saa ngapi?
Saizi saa
Saa 8 na dakika 35.
5.
Sasa
Na
masaa mawili
ndio.
yanaweza yakatibu HIV kweli? Kwa elimu yako.
Hapana.
Kwa elimu yako hapana.
Kwa elimu yangu kweli ni ngumu kwa sababu
Halo? Marahaba, subiri. Kwa elimu yako hapana.
hapana, kutokana na ni kitu ambacho kipo kwenye damu na ni miaka mingi, sio mwaka
Hebu chukua hichi kipimo angalia ni saa ngapi. Kinasemaje?
hiki.
Hichi na kile cha kwanza kiko sawa.
Kwani okay.
Chukua tu pia, si cha kwako unapiga. Ya, nirudishie hapa.
Hebu ni search kile. Nitafute.
Umo utajiumiza kiosha kwa tutasearch kwenye simu.
Okay.
Hicho kinasema positive negative.
Hapa naona kinasoma mstari mmoja.
Sasa tulichofanya ni nini?
Na
Damu ikitembea ikianza kama kukatika,
ndio. Ndio.
sawa, ikaja ikachora positive.
Ndio.
Lakini damu ya mtu wa HIV inatakiwa iende transit. Ikifika hapa ichore tu either strong au medium au weak.
Sawa. Sawa.
Sasa tumeongeza green.
Ndio.
Tumeongeza green hadi dakika 3 inakwenda 4, bado mstari hujatoka positive. Kwa hiyo katumia vyakula vya kuimarisha green, hasa mchicha na nini. Ukiwa na hela nitakupa hii. Haya, kila la heri.